Bwana. We, mume wako umemwacha nyumbani?
Nyumbani.
Wewe sikuamini wewe, maana wewe siku hizi sikuelewi wewe. Wewe ni kajanja janja wewe. Unaweza ukawa umemwacha kwenye korido alafu mimi balaa.
Hata amna, nimemwacha nyumbani.
Eh? Mpenzi wangu.
Yaani muda wote unanikalisha hapa sasa nampata.
Ah, msogea kwanza, sogea kwanza, nakupenda sana. Yaani unajua nikwambie. Unakuwa na pressure hivyo alafu kamwili kenyewe kadogo na wewe.
Hata kama na mwili mdogo, japokuwa na mwili mdogo lakini usione mtoto mimi sipendi.
Ah, wewe hebu angalia kwanza huko. Unasikia? Unapendeza sana. Nakupenda kweli mwanamke. Aise aliwa hapa na enjoy.
Brother, tulie hivyo hivyo, tulie hivyo hivyo brother. Huyu unamfahamu?
Na eh?
Brother, sikiliza basi. Kaka, mke wa mtu ni sumu. Huyu unamfahamu? Wapiga magoti kwanza. Mke wa mtu inauma. Regina njoo. Regina njoo. Brother, piga magoti wewe. Kiona. Sikiliza. Unajua siku zote Regina anakuambia kabisa, yeye utaniua na pressure. Njoo Regina, njoo. Nakuita njoo. Takubadikia nakuita njoo. Sogea, sogea, sogea. Regina, yule ni nani?
Rafiki yangu kusoma tunasoma naye.
Rafiki yako ulikuwa unasoma naye. Na hapa mlikuwa unafanyeje?
Nimekutana naye tumekuja tu.
Yaani unakumbatiana na mtu alafu unaniambia yule tu mume wangu yule ni rafiki yangu. Yaani kiurahisi rahisi tu. Wewe si umeniaga umeenda kwenye mboga kununua alafu na kukuta na mtu hapa. Sikiliza. Unajua mimi huwa ni mkorofi sana. Tena yaani mimi ni mtu mbadi sana. Kwa nini unaamua kunifanyia hivyo? Hmm? Hivi ninyi wanawake mfanyiwe vitu gani ili nafsi zenu zipone? Kila kitu naemea nyumbani nishakupa, kila kitu nanunua, alafu unafanya ujinga wa namna hii.